Tambua ni wakati wake.
Na
Ukiona wapendwa
Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
wanatambua ni wakati wake.
Ni kweli ukiona mambo yanakuendea vizuri ujue ni wakati wake.
Umeugua ukapona,
Ukiona mambo yanakuendea kombo, mipango yako inaenda tofauti, ujue ndo wakati wake. Maana hizi nyakati zimewekwa kwamba kuna wakati wa kufurahi, wakati wa kulia, wakati hivyo. Ujumbe wangu leo uko kwenye kitabu cha Luka. Ukisoma maandiko, Yesu anasema, je, mkiwapenda wale wanaowapenda munaonyesha tofauti gani? Kwa sababu hata wale wasio na Roho Mtakatifu wanawapenda wale wanaowapenda. Sasa basi, nikuulize wewe ambaye una Roho Mtakatifu, yawezekana kuna mtu ambaye humpendi, aidha ni baba yako au mama yako au mwanao au kiongozi wako katika dini au kiongozi wako katika nchi, yaani hutaki kabisa hata kusikia, humpendi, humpendi, humpendi. Swali langu, je, una Roho Mtakatifu kweli?
waliokupenda wanakuchukia, tambua ni wakati
Una Roho Mtakatifu kweli?
Ukiona majibu ya maombi
Ukionyesha upendo kwa yule anayekupenda unaonyesha tofauti gani?
unakosa amani,
Nikupe changamoto utafakari jambo hilo. Yawezekana kuna mtu ambaye humpendi, huyo ndiye ambaye Mungu anataka uonyeshe kwamba una Roho Mtakatifu kwa kuonyesha upendo kwa huyu ambaye hakupendi na hakufanyii vizuri kama unavyotaka. Ukiweza kulitafakari hilo na ukalipatia jibu,
Maishani mwangu
Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako.
kila jambo linatokea kwa wakati wake.
Ukipata nafasi, tembelea YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho, utajifunza mambo mengi sana. Ukionyesha upendo kwa anayekupenda unaonyesha tofauti gani na mpagani?
Kila jambo linatokea.
Mshike mkono jirani yako, muulize. Ukionyesha upendo kwa yule anayekupenda unaonyesha tofauti gani na mpagani? Ukimwombea yule tu anayekupenda unaonyesha tofauti gani na mpagani? Kama labda kiongozi wako humpendi na yawezekana hata hutaki kusikia na huwezi kuonyesha upendo kwake, unaonyesha tofauti gani
Mema yanakutafuta,
na mpagani au muovu? Haya, tafakari. Kama una Roho Mtakatifu utapata jibu.